Nitaamini
Nuru ya Asubuhi.
hadi mwisho, nitaamini.
Is about keeping focus.
Ujumbe wetu wa asubuhi ya leo ni namna ya kutunza umakini.
And in the next few minutes, I am very happy to share with you on how best shall we keep our focus on God.
Na katika dakika chache zijazo nakwenda kuwashirikisha namna gani tunaweza kutunza umakini wetu,
And how do we keep focus on other things that we do as well for God and for ourselves.
na namna gani tunaweza kutunza umakini wetu kwa ajili ya maeneo mengine mengi kwa habari ya Mungu na sisi wenyewe.
But before we start, I would like to read to you a very interesting story from the book of John.
Lakini kabla sijaanza, nitapenda nianze na nyinyi kusoma katika kitabu cha Yohana.
And we'll read from the book of John chapter 21.
Nitasoma kitabu cha Yohana sura ya 21.
And I will read very quickly in English.
Na nitasoma kwa haraka sana kwa lugha ya Kiingereza.
And then you can follow at the same time in your language that you used to read, Swahili or any other language.
Na pia waweza kufuatilia kwa lugha yoyote ambayo unaitumia, iwe ya Kiswahili au lugha yoyote ile.
I will now read John chapter 1 verse 1. John 21 verse 1.
Nitasoma sasa Yohana sura ya 21 mstari wa kwanza.
Afterwards, Jesus appeared again to his disciples by the Sea of Galilee. It happened this way. Simon Peter, Thomas, also known as Didymus, Nathanael from Cana in Galilee, the sons of Zebedee, and two other disciples were together. "I am going out to fish," Simon Peter told them. And they said, "We will go with you." So they went out and got into the boat. But that night they caught nothing. Early in the morning, Jesus stood on the shore, but the disciples did not realize that it was Jesus. He called out to them, "Friends, haven't you any fish?" "No," they answered. He said, "Throw your net on the right side of the boat, and you will find some." When they did, they were unable to hold the net in because of the large number of fish. Then the disciple whom Jesus loved said to Peter, "It is the Lord." As soon as Simon Peter heard him say, "It is the Lord," he wrapped himself with his outer garment around him, for he had taken it off, and jumped into the water. Then the other disciples followed him in the boat, towing the net full of fish, for they were not far from shore, about 100 yards. When they had landed, they saw a fire of burning coal there with fish on it and with some breads. Jesus said to them, "Bring some of the fish you have just caught." So Peter climbed back into the boat and dragged the net ashore. It was full of large fish, 153. But even with so many fish, the net was not torn. Jesus said to them, "Come and have breakfast." None of the disciples dared ask him, "Who are you?" They knew it was the Lord. Jesus came, took the bread, gave it to them, and did the same with the fish. This was now the third time that Jesus appeared to his disciples after he was raised from the dead. When they had finished eating, Jesus said to Simon Peter, "Simon, son of John, do you love me more than this?" "Yes, Lord," he said. "You know that I love you." Jesus said, "Feed my lambs." Again, Jesus said, "Simon, son of John, do you love me?" He answered, "Yes, Lord, you know that I love you." Jesus said, "Take care of my sheep." The third time he said to him, "Simon, son of John, do you love me?" Peter was hurt because Jesus had asked him the third time, "Do you love me?" He said, "Lord, you know all things. You know that I love you." Jesus said, "Feed my sheep. Very truly I tell you, when you were young, you dressed yourself and went where you wanted, but when you are old, you will stretch out your hands, and someone will dress you and lead you where you do not want to go." Let us pray.
Na tuombe.
Heavenly Father, in the name of Jesus, Father, we thank you for the power of your word.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya nguvu ya neno lako.
Your word is a two-edged sword,
Neno lako ni upanga ukatao kuwili,
and your word is also a hammer, and is also a light.
na neno lako pia ni nyundo, na pia ni nuru.
And we pray this morning that it will lighten our ways and help us keep focus.
Na tunaomba asubuhi hii ya kwamba ukatuangazie katika njia zetu na utusaidie kutunza umakini, umakini kwako, umakini katika njia zako,
Focus on you, focus on your ways, and focus on that which you want us to do.
na umakini katika kile ambacho unataka tufanye, katika jina la Yesu, amina.
In Jesus' name, amen. Now, one day, there was a wedding of a daughter of the queen.
Na siku moja palikuwa na harusi ya binti mfalme,
And this was a royal wedding.
na ilikuwa ni harusi ya kifalme.
Now, in their home, they had so many cats.
Na katika nyumba yao palikuwa na paka wengi,
And they loved these cats a lot.
na walipenda hawa paka sana.
So when the cats heard that the daughter, the princess, is wedding, they also made a decision to go and see what happens in the wedding.
Na wale paka waliposikia kwamba binti wa malkia huyu anakwenda kuolewa, walitamani kwenda kuona ile harusi.
And they chose one cat to go see and come back and tell them how the wedding was.
Na walimchagua paka mmoja akapate kwenda na kuona na akapate kurudi na kuambia harusi ilikwenda kwenda vipi.
Now the day of the wedding arrived,
Na siku ya harusi ikawadia,
and this cat also went along with procession.
na paka huyo akaenda pamoja na ule mwandamano mzima.
As the bride was getting into the hall,
Na wakati bwana harusi anaingia katika, bibi harusi alipokuwa anaingia,
and there was a lot of noises and a lot of dancing,
palikuwa na kelele nyingi na kucheza kwingi.
the cat was so keen to see how the wedding is happening.
Na yule paka akawa makini sana kuona kitu gani kinaendelea,
So it also went slowly and sat underneath where the bride was sitting.
na akaenda kwa utaratibu na akaketi karibu na yule bibi harusi alipokuwa amekaa.
Now something happened.
Na kisha jambo likatokea.
Before the wedding start, there was a rat that came around and went and sat in some corner of the hall.
Kabla ya harusi kuanza, palikuwepo na panya ambaye alikuja na akakaa pembezoni mwa pembe.
Unfortunately for the cat,
Na kwa bahati mbaya kwa paka huyu
it turned all its focus on the cat, on the rat.
akabadilisha mkazo wake wote na umakini wake wote akauelekeza kwa panya.
For the rest of the time,
Na kwa muda wote uliosalia
the cat did not know what was happening in the hall.
paka kupata kujua nini kinaendelea katika holi.
All its thoughts and concerns were about the rat who was in the corner of the hall.
Mawazo yake yote na umakini wote ulikuwa umemwelekea yule panya aliyekuwa pembezoni.
Now, it is very possible to keep and miss a focus.
Sasa inawezekana sana kutunza na pia kuondoa ule umakini,
And this is a problem of many people.
na hili ni tatizo la watu wengi.
God has called you and has given you a very clear purpose in this life.
Mungu amekuita na amekupatia kusudi lililo bayana kabisa katika maisha haya,
And most of you know that which God wants to you.
na wengi wenu mnatambua kile ambacho Mungu anakitaka kutoka kwako.
There are many things that are crystal clear to you.
Yako mambo ambayo yako dhahiri na bayana kabisa kwako.
You know, this is the will of God for my life.
Unajua kwamba haya ndio mapenzi ya Mungu kwa hakika katika maisha yangu.
You know, God wants you to keep holy.
Unajua kwamba Mungu anataka utunze utakatifu.
You know, God wants you to serve Him in this way or in this ministry.
Unajua kwamba Mungu anakutaka utumike katika njia hii au katika huduma ile.
Some of you know God wants you to do this business.
Baadhi yenu mnajua kwamba Mungu anakutaka ufanye biashara hii,
And maybe you know that God wants you to help this person.
na yamkini wewe unajua kwamba Mungu anakutaka wewe umsaidie mtu huyu,
You are so convinced that this matter is of God.
na unashuhudiwa kabisa ya kwamba jambo hili ni la Mungu na huu ndio eneo la umakini wako.
This is your focus. But to most people, despite that understanding,
Lakini kwa watu walio wengi, licha ya uelewa huo,
they are yet not able to keep the focus.
bado hawawezi kutunza umakini.
So this morning, I want to share with you
Hivyo asubuhi nataka nikushirikishe
8 factors that can make someone miss a focus.
vipengele 8 ambavyo vinaweza kumfanya mtu apoteze umakini.
And I want you not to miss a focus.
Na nataka wewe usipoteze umakini.
In the story that we have just read,
Katika simulizi ambayo tumeisoma,
Jesus had given disciples a very clear command.
Yesu alikuwa amewapatia wanafunzi wake amri iliyo bayana,
And they had a very Clear focus.
Na palikuwa na umakini ulio bayana kabisa.
He told them like this.
Aliwaambia namna hii: namba 1, bakini Yerusalemu.
Number one, stay in Jerusalem. Number two, you will receive the Holy Spirit.
Namba 2, mtampokea Roho Mtakatifu.
Number three, you will go out of here to Judea and Samaria and all of the world to tell good news of my second coming.
Na namba 3, mtatokea hapa Yerusalemu kwenda Yudea, Samaria na kwenda miisho ya dunia kuambia kwa habari ya ujio wangu wa mara ya pili.
And he had spoken this to them over and over again.
Na aliwaambia haya mara nyingine tena na tena na tena.
And it was very clear to the disciples.
Na ilikuwa ni jambo lililo wazi kabisa kwa wanafunzi wake.
That is why when Jesus had died, even when he had rose again, they quickly assembled themselves and went to the upper room.
Na ndio maana Yesu alipokufa na hata alipofufuka, kwa haraka walijikusanya na kwenda katika chumba cha juu.
So they had a very clear focus.
Hivyo walikuwa na umakini ulio bayana kabisa.
They had no any excuse.
Hapakuwa na dharura yoyote.
They knew what the master had said,
Walitambua kile ambacho Bwana wao alikisema,
and they knew what is their focus in their life.
na walitambua umakini wao ni upi katika maisha yao.
But a few days later,
Lakini siku chache zijazo,
in John chapter 21,
katika Yohana sura 21
in verse 3, we have seen that Peter said,
katika mstari wa 3 tunamwona Petro akisema, ninaenda kuvua samaki.
I am going fishing. So why do Peter want to go back fishing again?
Hivyo kwa nini sasa Petro anataka kurudi na kuvua samaki tena?
Why is he missing the focus?
Kwa nini anapoteza umakini?
What is the problem?
Tatizo ni nini?
Why can't he stay in Jerusalem
Kwa nini asidumu kukaa Yerusalemu
and keep his focus as he was instructed?
na kutunza umakini wake kama jinsi alivyoelekezwa?
Why does he want to look back?
Kwa nini anataka kutazama nyuma?
This is the problem of many people, not keeping a focus.
Ili ni tatizo la watu wengi, kutokutunza umakini.
Why don't you keep focused?
Kwa nini usitunze umakini?
Why are you jumping from one thing to another thing?
Kwa nini unaruka kutoka jambo moja kwenda jambo lingine?
Why are you getting out of the highway?
Kwa nini unaondoka katika njia kuu?
What are the things that cause people lose focus?
Ni vitu vipi ambavyo vinasababisha watu wapoteze umakini?
So I want to share with you in the next few minutes 8 reasons that make people lose focus.
Hivyo nataka nikushirikishe katika dakika chache zijazo sababu 8 ambazo zinawafanya watu wapoteze umakini.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And if you are listening to me and you want to write down, please pick your paper and your pen.
Na kama unanisikiliza na unataka kuandika, tafadhali chukua karatasi yako na kalamu yako, na kama unataka kutunza kumbukumbu au kunakili, tafadhali sikiliza kwa umakini, na haya yanakwenda kukusaidia.
Or if you want to record, please listen carefully. This is going to help you. And I pray that God will help you, that you will keep your focus and walk according to his will.
Na naomba ya kwamba Mungu akakusaidie kwamba ukautunze umakini wako na ukatembee sawa sawa na mapenzi ya Mungu.
Reason number 1, forgetfulness.
Sababu namba 1, usahaulifu.
Many people forget.
Watu wengi husahau, wanasahau maelekezo,
They forget the instructions. They forget what they were told.
wanasahau kile walichoambiwa,
They forget what is their purpose.
wanasahau kusudi lao ni lipi.
In the story of the pussycat,
Katika hii habari ya paka,
it forgot that it went to the wedding
alisahau kwamba amekwenda katika harusi,
to go and see how the wedding is going,
kwenda na kushuhudia namna gani harusi inaendelea,
so that later it can tell other rats.
ili kwamba baadaye akapate kuwasimulia paka wenzake wengine.
Now the pussycat forgot.
Na sasa huyu paka akasahau.
In the story of Peter,
Na katika simulizi ya Petro
he forgot instructions of the Lord.
alisahau maelekezo ya Bwana.
He forgot that he was told to stay in Jerusalem,
Alisahau ya kwamba aliambiwa akae Yerusalemu kumngojea Roho Mtakatifu akapate kuwa shahidi wa Kristo hata miisho ya dunia.
to wait for the Holy Ghost, and to be a witness of Christ to the end of the world. Maybe you are listening to me this morning and you have forgotten the golden mandate that God has given you.
Yamkini unanisikiliza asubuhi hii na umesahau jukumu kubwa ambalo Mungu amekupatia.
It is not clear to you anymore.
Aliko bayana tena kwako, limekuwa katika hali ya kufifia, hauoni uelekeo katika biashara yako.
It is so blurred. You do not see direction. In your business, you are now trying this and this and this.
Sasa unajaribu hili na hili na hili, umepoteza umakini kabisa katika maisha yako, umepoteza umakini wako kabisa.
You have lost focus altogether. In your life, you have lost focus altogether. Maybe in your walk with God, you have lost focus.
Yamkini katika mtembeo wako na Mungu umepoteza mwelekeo,
You don't feel like you are going to heaven anymore.
au hisi ya kwamba unaelekea mbinguni tena,
You are not sure if Christ comes today, you will go with him or you will be denied at the gate.
au una uhakika kama Kristo atakuja leo. Je, utakwenda pamoja naye ama utakataliwa langoni?
You have lost focus because you have forgotten.
Umepoteza umakini kwa sababu umesahau.
The Word of God tells us, do not forget the first love.
Neno la Mungu linatuambia usilisahau pendo la kwanza, na Kumbusha asubuhi hii, kumbuka,
I remind you this morning Remember, come out of forgetfulness.
ondoka katika hali ya usahaulifu,
Because forgetfulness can make you lose focus.
kwa sababu usahaulifu waweza kufanya upoteze umakini.
Jesus had told Peter, from now you will be a fisher of men.
Yesu alimwambia Petro, kuanzia sasa utakuwa mvuvi wa watu.
But Peter have now forgotten.
Lakini sasa Petro amesahau.
He has forgotten to be a fisher of men.
Amesahau kuwa yeye ni mvuvi wa watu.
He has gone back to be a fisher of fish.
Amerejea kuwa mvuvi wa samaki.
And is telling other disciples, I am going fishing.
Na sasa anawaambia wanafunzi wengine, ninakwenda kuvua samaki.
I pray in the name of Jesus that you will come out of forgetfulness.
Ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba ukaondoka katika hali ya usahaulifu.
If you have forgotten the oracle of the Lord, the ways of the Lord, come back to your mind, come back to your memory.
Kama umesahau agizo la Mungu, njia za Bwana, rejea katika ufahamu wako, zingatia kumbukumbu zako,
Don't allow forgetfulness to take you out of your course.
na usiruhusu usahaulifu uondoe katika jukumu lako.
Reason number 2, fear.
Na sababu namba 2, woga.
Peter was very afraid.
Petro aliogopa sana.
You remember when Jesus was caught for being crucified,
Unakumbuka Yesu alipokamatwa ili akapate kusulubishwa?
they also went to Peter when he was by the fireside, and they told him, you are also with this man.
Pia walimwendea Petro alipokuwa kando kando ya moto, na wakamwambia, wewe nao ulikuwa pamoja na mtu huyu, jinsi ulivyovaa na jinsi unavyozungumza, wewe u pamoja na mtu huyu, nawe pia ni Mgalilaya.
The way you have dressed and the way you speak, you were together with this Galilean. You are also a Galilean. And Peter was so afraid, and he denied Jesus.
Na Petro akaogopa sana na akamkana Yesu,
He ran away out of that place.
akakimbia kutoka eneo lile.
You can read that in the book of John chapter 18,
Waweza kusoma hayo katika kitabu cha Yohana sura ya 18 na mstari wa 17, mstari wa 25 na mstari wa 27.
in verse 17, verse 25, and verse 27. 3 times Peter denying Jesus because he is afraid.
Mara tatu Petro akamkana Yesu kwa sababu aliogopa.
Now Jesus has died and he has risen, but the priests and those people who had killed Jesus, they are still looking for these disciples.
Na sasa Yesu amekufa na amekwisha kufufuka, lakini makuhani na wale watu waliomuua Yesu bado wanawatafuta hawa wanafunzi wa Yesu, na hivyo wanaogopa sana, wamekamatwa na hofu.
So they are very afraid. They are overcome by fear. So this fear has made Peter to lose focus.
Na hivyo hofu hii imemfanya Petro apoteze umakini.
He is now getting out of Jerusalem.
Sasa anaondoka Yerusalemu,
He is going back to fish in Galilee.
anarejea kuvua samaki kule Galilaya.
He is forgetting about the Holy Spirit because of fear.
Anasahau kwa habari ya Roho Mtakatifu kwa sababu ya hofu.
He is forgetting about the call to reach the entire world because of fear.
Anasahau kwa habari ya wito wa kuufikia ulimwengu mzima kwa sababu ya hofu.
Brother and sister, fear can make you lose your focus.
Kaka na dada, hofu yaweza kufanya upoteze umakini wako.
Fear of the future,
Hofu ya mustakabali ujao, hofu ya yasiyofahamika, hofu ya kile unachokipitia sasa, namna yote ile hofu.
fear of unknown, fear of what you are going through now, any sort of fear. You know what?
Unajua nini?
Devil feeds on fear.
Shetani hukaa katika hofu.
When the fear strikes, it is very likely that you will wrong God.
Hofu inapopiga, kuna uwezekano mkubwa ya kwamba utamtenda Mungu dhambi.
If you feel so fearful and you are so afraid of something, I am going to pray for you today that the spirit of fear will go away and you will keep focus on that which God told you.
Ukijisikia katika hali ya kuwa na hofu nyingi na ukawa na woga wa kuogopa jambo fulani, ninakwenda kukuombea leo ya kwamba roho ya hofu ikaondoke, nawe ukatunze umakini katika kile ambacho Mungu amekwambia.
Some of you, God has told you big things, but you are so fearful.
Baadhi yenu Mungu amewambia mambo makubwa, lakini mna hofu nyingi.
You are asking yourself, how will I do this?
Unajiuliza wewe binafsi, ninawezaje kufanya hili jambo?
Where will I get money?
Nitapata wapi fedha?
Who will give me permission?
Nani atakayenipatia kibali?
How will I go about?
Nani nitakwenda vipi?
My brother, I want to assure you, do not fear.
Kaka yangu, nataka nikuhakikishie, wala usiogope.
God is able.
Mungu anaweza.
If he said it, he is going to do it.
Kama alisema atakwenda kutenda.
Don't allow fear to come on your way.
Usiogope hofu ikujie.
Reason number 3 why people lose focus is failure.
Sababu namba 3 kwa nini watu wanapoteza umakini ni kushindwa.
Failure.
Kushindwa.
Past failure.
Kushindwa kuliko kutangulia.
Maybe you had tried, and in the course of doing that, you failed.
Yamkini ulijaribu na katika hali ya kufanya hivyo ukashindwa, na sasa hautaki kufanya tena, unaogopa kuanza kwa sababu ya kushindwa kwa awali.
And now you don't want to do it again. You are afraid of starting because of the past failure. In the story of Peter, you know he had denied Jesus 3 times.
Katika simulizi ya Petro, unajua alimkana Yesu mara 3.
He said, I don't know him.
Alisema simjui mtu huyu, na kisha akasema hakika simjui, na mara 3 akasema wala sio mimi,
And then he said, surely I don't know him. And the third time he said, not me. And the cock croaked 3 times.
na jogoo akawika mara 3.
So this was so much printed in his heart.
Hivyo jambo hili liliwekwa kabisa katika moyo wake, naye akaishi katika namna ya woga.
He was living in fear. He has denied the Lord.
Amemkana Bwana.
So when he was waiting in Jerusalem, and day one there is nothing, day two there is nothing, day three it is all quiet, and the fear overcame him.
Hivyo alipokuwa akisubiri pale Yerusalemu, na siku ya kwanza hakuna chochote, siku ya pili hakuna chochote, siku ya tatu nayo iko kimya kabisa, hofu ikamkamata, na pamoja na wanafunzi wengine akasema nakwenda kuvua samaki.
And together with other disciples, he said, I am going fishing. And they also joined him because they also caught up the fear.
Nao pia wakaungana naye, kwa sababu nao walikamatwa na hofu.
Fear is contagious.
Hofu inaambukiza.
If someone is so fearful, if he shares with you his fears and his worries, if you are not keen, you may get contaminated by fear.
Kama kuna mtu ambaye ni mwenye hofu sana, akikushirikisha hofu yake na hali ya mashaka yake, kama hauko makini, waweza kuambukizwa na hiyo hofu.
So what I normally do, if someone comes with a very negative story and is so afraid of something, he has been hit by fear, I stop him midway.
Hivyo kawaida anachokifanya mtu akija akiwa na habari iliyo hasi kabisa na akiwa na katika hali ya kuogopa jambo fulani, amepigwa na hofu, na mkatisha katikati ya safari, namwambia kaka, hebu subiri kidogo, subiri kidogo, Mungu anaweza.
I say, brother, just a moment, just a moment. God is able. You don't need to finish the story. I know God is able.
Hauhitaji kumalizia hiyo habari, najua kama Mungu anaweza.
And I cut the fear before it affects me, because fear is contagious.
Na katilia mbali ile hofu kabla haijanidhuru, kwa sababu hofu inaambukiza.
See, Peter has told other disciples, and there are 6 of them, plus Peter, they are 7.
Tazama, Petro anawaambia wanafunzi wengine, na wako sita, ukimjumlisha na Petro anakuwa saba.
So Peter is telling them, I am going fishing.
Hivyo Petro anawaambia ninaenda kuvua samaki, na kwa sababu ya hofu
And because of fear, they are also contaminated with that.
nao pia wanaambukizwa katika hiyo hali.
So they all go fishing back again.
Hivyo wote wakarejea katika hali ya kuvua tena.
But if they were courageous enough,
Lakini kama wangekuwa na ujasiri wa kutosha, yamkini Yohana angesema, hapana, hapana Petro, tuliambiwa tubaki Yerusalemu na kumngojea Roho Mtakatifu na kwenda kuwaambia wengine, wala tusiende kuvua samaki tena.
then John would have said, no, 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 Peter. We were told to remain in Jerusalem and to wait for the Holy Spirit and to go tell others. Let us not go fishing yet. But because they also caught fear, they all went back fishing.
Lakini kwa sababu nao walikamatwa na hofu, wote walirejea kuvua.
Reason number 1, forgetfulness.
Na sababu namba moja, usahaulifu.
Reason number 2, fear.
Sababu namba mbili, hofu.
Reason number 3, failure.
Sababu namba tatu, kushindwa.
Jesus had been denied by Jesus 3 times.
Yesu alikanwa na Petro mara tatu, na katika hali ya kushindwa huko,
And out of this failure, Peter is no longer able to wait.
Petro hawezi tena kusubiria.
Failure has made him lose focus.
Kushindwa kumemfanya apoteze umakini.
Reason number 4, friends, brothers and sisters.
Na sababu namba nne, marafiki, kaka na dada.
Do you know Peter was not alone?
Unajua kwamba Petro hakuwa peke yake, alikuwa pamoja na marafiki zake.
He was with his friends. They were all 7 of them together.
Walikuwa idadi yao ni saba kwa pamoja,
But despite being together, they all agreed to get out of the way.
lakini licha ya kuwa pamoja, wote wakaafikiana kuondoka katika njia kuu.
Sometimes your friends can support you when you go astray,
Na mara nyingine marafiki zako wanaweza kukuunga mkono pale unapopotoka, au wanaweza kukupotosha.
or they can make you go astray. The people you are associated with, they can make or break you.
Watu unaohusiana nao wanaweza kukutengeneza au wakakuvunja.
They say birds of the feather fly together.
Wanasema ndege wa mabawa yanayofanana huruka pamoja.
So it is important to check your friends, to check your company.
Hivyo ni muhimu kuwakagua marafiki zako, kukagua kundi lako.
Sometimes they can make you lose focus.
Mara nyingine wanaweza kufanya upoteze umakini.
If your focus is to serve God, but your friends are not focused on that, they can sidetrack you.
Kama umakini wako ni katika kumtumikia Mungu, lakini marafiki zako hawana umakini katika eneo hilo, wanaweza kukuondoa katika njia.
So in this case, we see Peter has told other disciples, I am going back fishing.
Hivyo katika habari hii tunamwona Petro akiwaambia wanafunzi wengine, naenda kuvua samaki.
And listen, the other disciple also says, we are going with you.
Nasikiliza. Na wanafunzi wengine nao pia wakasema, tunakwenda pamoja nawe.
So they all follow together.
Hivyo wote wakafuatana.
Brothers and sisters, check your friends.
Kaka na dada, kagua marafiki zako, kagua marafiki zako.
Check your friends. Let me tell you something.
Hata nikwambie jambo fulani, dhambi hupenda hali ya mkumbo.
Sin likes company. Normally when people sin against God,
Mara nyingi watu wanapomtenda Mungu dhambi,
they would like to drag other people alongside
watapenda kuwavuta watu wengine waambatane nao,
so that they feel that warmth of being in sin.
ili wakapate kusikia hilo hali ya joto ya kuwa katika hali ya dhambi.
I don't know why Peter had to announce his plan.
Sijui kwa nini Petro ilimpasa atangaze mpango wake.
He would have just sneaked slowly and go back.
Angeondoka tu kimya kimya na taratibu akarejea zake.
The rest of the disciples would have remained.
Angalau wanafunzi wengine wangebaki,
But because he announced it, he made it big story.
lakini kwa sababu alitangaza, akafanya kuwa ni habari kubwa tu, wakamfuata.
They followed him. He convinced them, I am going fishing.
Aliwashawishi, ninakwenda kuvua samaki.
What about you, Bartholomew?
Vipi kuhusu wewe Bartolomeo?
What about you, John?
Vipi kuhusu wewe Yohana?
What about you, Judas?
Vipi kuhusu wewe Yuda?
There were two Judas there.
Palikuwepo na Yuda wawili.
So I'm talking about the second Judas.
Hivyo namzungumzia yule Yuda wa pili.
And they said, we are also going with you.
Naye akasema, wakasema tunakwenda pamoja nawe.
Even the doubtful Thomas also said, I am also going with you.
Hata yule Tomaso mwenye mashaka naye akasema nami pia nakwenda pamoja na wewe.
So he convinced them.
Hivyo aliwashawishi,
Or they were convinced by Peter.
wote wakashawishiwa na Petro, na wote wakaondoka katika hali ya umakini.
And they all came out of focus. Brother, my sister, if you miss focus, you are not hurting yourself alone.
Kaka, dada yangu, ukipoteza umakini haujiumizi wewe peke yako, unaumiza watu wengine wengi, au unaumiza marafiki zako, unaumiza familia yako, unaumiza ndugu zako.
You are hurting many other people. You are hurting your friends. You are hurting your family. You are hurting your relatives. Keep focused on God.
Tunza umakini wako kwa Mungu.
Keep that which God has entrusted on you.
Tunza kile ambacho Mungu amekukabidhi, wala usiruhusu woga au hali ya usahaulifu au kushindwa au marafiki wakuondoe katika umakini wako.
Do not let fear or forgetfulness or failure or friends take you out of your focus. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Reason number 5, feelings.
Sababu namba 5, hisia.
Feelings.
Hisia.
You know, many people, they decide things out of feelings.
Unajua watu wengi hufanya maamuzi kutokana na hisia.
Have you ever heard someone saying, I don't feel like doing this thing.
Umeshapata kusikia mtu akisema wala sihisi kufanya jambo hili,
I don't feel like going to this place.
wala sihisi kwenda eneo hili,
I don't feel like doing this business anymore.
sisikii kufanya biashara hii tena.
Feelings are good, but feelings are not prerogatory for making decisions.
Hisia ni nzuri, lakini hisia sio kipengele cha awali kabisa cha kufanya maamuzi.
When you want to make prudent decisions, do not trust your feelings.
Unapotaka kufanya maamuzi yenye hekima, usiziamini hisia zako.
You know, the world tells us, obey your feelings, follow your hearts.
Unajua ulimwengu unatuambia kwamba fuata hisia zako, fuata moyo wako.
Let me tell you, do not obey your feelings.
Acha nikwambie, usizitii hisia zako.
Feelings are deceitful.
Hisia ni danganyifu.
Don't follow your heart.
Usifuate moyo wako.
Heart is very deceitful.
Moyo ni mdanganyifu mno.
Follow Jesus.
Mfuate Yesu, mfuate Roho Mtakatifu.
Follow the Holy Spirit. Make decision with facts.
Fanya maamuzi kwa kuzingatia kweli.
If there is something big you have to decide about, collect as much information as possible and analyze them.
Kama kuna jambo kubwa ambalo unataka kufanya maamuzi kwalo, kusanya taarifa nyingi kadri iwezekanavyo na uzikague.
Separate facts from opinions
Tenga maoni ya watu mbali na kweli zilizo halisi, na kisha ufanye maamuzi yaliyo thabiti ukizingatia zile kweli katika hali ya maombi, ukimsikiliza Roho Mtakatifu.
and make a solid decision based on the facts, prayerfully, listening to the Holy Spirit. Don't follow your feelings.
Usifuate hisia zako.
In this case, Peter followed your feelings, the feelings of guilt,
Katika habari hii, Petro alifuata hisia zake, hisia za hali ya kuwa na hatia, kwa namna gani amemkana Yesu, hisia za hali ya aibu, hisia za upweke katika chumba cha juu,
how he had rejected Jesus, the feeling of shame, the feeling of loneliness in the upper house, and many other things that were going in his mind.
na mengine mengi yalikuwa yanaendelea katika akili yake,
And he allowed his feelings to take over.
na akaziruhusu hisia zake zimuongoze, hisia za kumbukumbu za awali, namna gani alikuwa akivua samaki, na akazifuata hisia zake, hivyo akarejea kuvua samaki.
The feelings of the past memories, how he used to fish, and he followed his feelings. So he went back fishing. Brothers and sisters, do not follow your feelings.
Kaka na dada, usifuate hisia zako, usiondoke katika njia kuu kwa sababu ya hisia zako.
Don't get out of track because of your feelings. It is not about how you feel.
Sio juu ya kile unachokihisi,
It is about what God had said.
bali ni juu ya kile ambacho Mungu amekisema.
God had told Peter, stay in Jerusalem with other disciples, receive the Holy Spirit with other disciples, and then go out, tell good news from Jerusalem to Judea, to Samaria, to all over the world.
Mungu alimwambia Petro, baki Yerusalemu pamoja na wanafunzi wengine, pokeeni Roho Mtakatifu pamoja na wanafunzi wengine, na kisha mtoke na mkaseme habari njema kutokea Yerusalemu mpaka Yudea, Samaria, mpaka miisho ya dunia, mkawe mashahidi wangu.
Be my witness. There was no room for feelings.
Hapakuwa na nafasi kwa ajili ya hisia.
My brother, let me tell you, sometimes people make decisions out of excitement.
Kaka yangu, acha nikwambie, mara nyingine watu hufanya maamuzi kutokana tu na hali ya kuchangamka, wanapokuwa wamekuwa na hali ya kusisimka, wanapokuwa wamesikia ile ahadi kubwa.
When they are so excited, then they make that big promise. Later, when the excitement is gone, and they consider the commitment they made,
Baadaye panapokuwa kumeisha ile hali ya kusisimka na kuanza kukagua yale maamuzi waliyofanya,
then they discover that they cannot meet it.
wanapogundua ya kama hawezi yakayatekeleza, baadhi ya maeneo Mengine watu hufanya maamuzi
Sometimes people make decisions out of feeling of sorrow,
kutokana na hisia zile za huzuni, wanapokuwa wameshuka sana katika hali ya moyo wao, baadaye wanaporejea katika umakini wao wanajisikia vibaya sana na katika hali ya kujihurumia sana.
or when they are so down. Later, when they come to their true mind, they feel so bad and so remorseful. So do not follow your feelings.
Hivyo basi usizifuate hisia zako.
Never make a big decision out of feelings.
Kamwe usifanye maamuzi makubwa kutokana tu na hisia.
Use facts and all other evidences
Tumia vipengele vya kweli na ushahidi mwingine wote huo, na umtumainie Mungu katika hali ya maombi, ukimsikiliza Roho Mtakatifu.
and trust God prayerfully, listening to the Holy Spirit. Reason number 6, familiarity.
Sababu namba 6, hali ya mazoea. Hali ya mazoea.
You know, Peter grew up fishing.
Unajua Petro alikuwa katika hali ya uvuvi, na Yesu alipokutana naye alikuwa ni mvuvi, alikuwa ni mvuvi mwenye uzoefu, hivyo alizoelea uvuvi.
And when Jesus met him, he was a fisherman. He was an experienced fisherman. So he was used to fishing. He has been crisscrossing the Sea of Galilee time and again.
Alikuwa akipita huku na kule katika bahari ya Galilea wakati na wakati mwingi.
So when Jesus met him, Jesus called him and said, from today, you will be a fisher of men.
Na Yesu alipokutana naye, Yesu akamwita na akamwambia, kuanzia leo utakuwa mvuvi wa watu.
And if you consider how Peter was called into this ministry,
Na ukizingatia namna gani Petro aliitwa katika huduma hii, ilikuwa ni namna ya ajabu sana.
it was very spectacular. It was not very easy for Peter to leave fishing.
Haikuwa rahisi sana kwa Petro kuacha uvuvi.
So when Jesus met him, Jesus had to send him to go fish and get big catch.
Hivyo Yesu alipokutana naye, ilimpasa Yesu amtume akavue akapate samaki wengi sana.
And when he had gotten that big catch,
Na baada ya kupata hao samaki wengi sana, Yesu akamwambia, kuanzia sasa na kuendelea utakuwa mvuvi wa watu
Jesus told him, from now onwards, you will be a fisher of men, not a fisher of this many fish.
na wala si mvuvi wa samaki hawa.
Peter, okay?
Petro, sawa?
And Peter said, yes, my Lord, I will follow you wherever you go.
Na Petro akasema, ndio, ndio Bwana wangu, nitakufuata kokote uendako.
So Peter started following Jesus.
Petro akaanza kumfuata Yesu.
But one day, when they were in need of money, Jesus looked at Peter and he saw he had kept a hook in his pocket.
Lakini siku moja palipokuwa na uhitaji wa fedha, Yesu akamtazama Petro na akamwona ametunza ndoana katika mkoba wake.
So he told him, Peter, go back to the lake and take one fish.
Akamwambia, Petro, rudi ziwani na ukatwae samaki mmoja, samaki mmoja tu, na kujua wewe, usivue wengi zaidi, usikae sana huko, kamata samaki mmoja tu na ufungue kinywa chake na utapata sarafu ndani yake, ilete hapa na kisha tutalipa ushuru wetu.
Only one fish. I know you. Don't fish more. Don't overstay there. Just catch one fish and open its mouth. You will find some coin. Bring it here and we'll pay our taxes. I'm waiting for you.
Na kusubiria haraka haraka.
Quickly, quickly. Peter ran.
Petro akakimbia.
I remember when I was young, my grandmother used to send me out to the nearby shop.
Nakumbuka nilipokuwa kijana mdogo, bibi yangu alikuwa akinituma niende katika duka la karibu, niende na kununua chumvi.
Go and buy some salt. But you know what?
Lakini unajua nini?
I used to like playing around with my friends.
Nilikuwa nikipendelea kucheza na marafiki zangu,
And sometimes when I was sent out for something, I will spend so many hours on the way,
na wakati mwingine nilikuwa nikituma kuleta kitu, ningetumia muda mwingi sana barabarani nikicheza, nikizungumza, nikikaa,
playing, talking, sitting, and then I only come so later.
na kisha narudi baadaye sana.
So my grandmother used to tell me, Charles, run quickly.
Hivyo bibi yangu alikuwa akiniambia, Charles, kimbia haraka, ninatema mate chini, pu, kabla ya mate hayo kukauka, nataka kukuona hapa, kimbia haraka haraka.
I am spitting down. Pooh, before my saliva dries, I want to see you here. Run quickly, quickly. So I was running quickly before my grandma's saliva is deepened down in the soil.
Hivyo nilikuwa nikikimbia kwa haraka kabla mate ya bibi yangu hajazama na kukauka.
Now Peter was sent by Jesus.
Hivyo Petro alitumwa na Yesu, nenda na uvue samaki, kamata samaki mmoja tu, fungua kinywa chake na ulete hiyo sarafu hapa, ili kwamba tukapate kulipa ushuru wetu.
Go out and fish. Take only one fish, open its mouth, and bring that money here so that we pay our taxes. Why did he send Peter and not John or any other disciple or James?
Kwa nini alimtuma Petro na si Yohana ama mwanafunzi mwingine au Yakobo?
I think Peter had that hook in his pocket.
Nadhani kwamba Petro alikuwa na ile ndoano katika mkoba wake.
So we see Peter this time around, he is reclining back to familiarity.
Hivyo tunamwona Petro wakati huo sasa anarejea katika hali ya mazoea.
Brothers and sisters, sometimes familiarity can take us out of focus.
Kaka na dada, nyakati nyingine mazoea yaweza kutuondoa katika hali ya umakini.
People want to feel comfortable.
Watu wanataka kujisikia kwa hali ya usalama, wanataka kuwa katika hali ya utulivu.
They want to be in their comfort zone. They say, this is how we do it.
Wanasema hivi ndivyo tunavyofanya.
They are not open to new ways of doing things.
Hawako wazi katika namna mpya za kufanya mambo.
They just want to keep the status quo.
Wanataka kutunza ile hali yao ya kawaida, na matokeo yao wanakuwa Ondoka katika hali ya umakini.
And as a result, they get out of focus. They are beaten by circumstances.
Wanakuwa wamepigwa na mazingira.
For those in businesses, they cling on old ways of doing business
Kwa wale walio katika biashara, wanang'ang'ania namna za awali za kufanya biashara kwa sababu ilileta matokeo jana, wanaamini kwamba italeta matokeo leo.
because it has worked yesterday. They believe it can work today. No, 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 no.
Hapana, hapana, hapana.
Familiarity can be a big enemy
Mazoea yaweza kuwa ni adui mkubwa wa kuweza kusaidia kutunza umakini.
of keeping focus. Do not follow your comfort zone.
Usifuate hali yako ya utulivu, fuata uhalisia wa wakati.
Follow realities of the time. Pray, seek God's face, and see what the Holy Ghost is directing you to do.
Omba, tafuta uso wa Mungu na uone kile ambacho Roho Mtakatifu anakuelekeza kukifanya.
Do not be so familiar.
Wala usiwe katika hali ya mazoea.
Don't go back to where you are.
Usirejee pale ulipokuwa.
It is so sad when people backslide.
Inasikitisha sana watu wanapoanguka.
And you know what?
Unajua nini?
Many people backslide to what they used to do.
Watu wengi urudi nyuma kuyarejea yale waliozoea kuyafanya.
They go back to the very sin that they had left.
Wanairejea ile dhambi walikuwa wameiacha.
That is so sorrowful.
Hiyo inahuzunisha sana.
Apostle Peter says,
Mtume Petro anasema unapomjua Yesu na kisha ukamwacha ukarejea katika dhambi, yamkini wewe ni mzinzi, unarejea katika uzinzi.
when you know Jesus and then you abandon him to go back to sin, maybe you are an adulterer. You go back to adultery. Apostle Peter says, you are like a dog that has gone back to its own spittings.
Mtume Paulo anasema unakuwa ni kama mbwa mwenye kuyarejea matapishi yake mwenyewe.
That is so bad, so ugly, so disgusting.
Na hiyo ni mbaya sana. Ni mbaya na haipendezi na inahuzunisha sana.
Familiarity.
Hali ya mazoea.
Be watchful.
Kuwa makini,
Do not court the familiar.
usikae katika hali ya mazoea.
Be cautious.
Uwe mtu mwenye tahadhari, ukimtumainia Mungu na kutunza umakini.
Trust God and keep focus. Why do people lose focus?
Kwa nini watu hupoteza umakini?
Number one, forgetfulness.
Namba 1, usahaulifu.
Number two, fear.
Namba 2, hofu.
Number three, failure.
Namba 3, kushindwa.
Number four, friends.
Namba 4, marafiki.
Number five, feelings.
Namba 5, hisia.
Number six, familiarity.
Namba 6, mazoea.
Let me finish by two other reasons,
Acha nimalizie kwa sababu nyingine mbili na kisha nitakuombea.
and then I will pray for you. Don't leave yet. Just give me a few more minutes, and then I'm going to pray for you, and God will touch you.
Usiondoke bado, nipatie dakika nyingine chache na kisha nitakuombea na Mungu atakugusa.
Reason number 7 why people lose focus: financial needs.
Sababu namba 7, kwa nini watu hupoteza umakini ni mahitaji ya kifedha.
When the needs come and they are so pressing, people lose focus.
Mahitaji yanapokuja na yakawa ni yenye msukumo mkubwa, watu hupoteza umakini.
In the case of Peter, they were in the upper room.
Katika habari ya Petro, walikuwa katika chumba cha juu, hakuna fedha zaidi, hakuna akiba tena,
No more money, no more savings. But the food is only served by the host.
na tazama chakula kinahudumiwa kwa wale tu ambao ni wenyeji, na walikuwa hawana mahitaji ya kutosha.
They do not get supplies. So out of the worries of this world,
Hivyo kutokana na hofu za dunia hii,
Peter feels that he needs some money.
Petro akahisi ya kwamba anahitaji fedha,
And he remembers how he used to fish and sell fish to the women of the village.
na akakumbuka jinsi ambavyo alikuwa akivua samaki na kuwauzia samaki wana mama wa kijiji kile.
So he tells his fellow disciples, I am going fishing so that I can get some financial needs.
Hivyo anawaambia wanafunzi wenzake, ninakwenda kuvua samaki ili nikapate kukidhi mahitaji yangu ya kifedha.
My brother, do not allow your needs to wrong you with God.
Kaka yangu, usiruhusu mahitaji yako ya kutende kinyume na Mungu.
When you go through difficulties, through needs, you are going through moments where you don't have finance.
Unapopitia magumu, kupitia mahitaji, unapitia nyakati ambazo hauna fedha, usikate tamaa, usipoteze umakini, mtumainie Mungu.
Do not give up. Don't lose focus. Trust God. He is able to do what he promised he will do.
Anaweza kufanya kile alichoahidi atakifanya.
If he said he will bless you, he will bless you.
Kama alisema atakubariki, atakubariki.
Don't be discouraged because of financial difficulties.
Wala usivunjike moyo kwa sababu ya ugumu wa kifedha.
They are just for a short while.
Ni kwa muda kitambo tu.
Peter gave up halfway down.
Petro alikata tamaa.
The Holy Spirit came on the 10th day.
Roho Mtakatifu alirudi siku ya 10, lakini kabla ya siku ya 10 kuwadia,
But before the 10th day, Peter had waited long enough to go back fishing.
Petro alikuwa amesubiri kwa muda mrefu, na katikati akarudi kuvua samaki.
So Jesus had to go and bring him back and restore him.
Ilimbidi Yesu aende na kumrejesha tena.
And reason number
Na sababu ya mwisho ambayo ni sababu namba 8 kwa leo ni mustakabali wa baadaye, mahitaji ya mustakabali wa kesho.
8 for today, future concerns. So Peter is waiting in the upper room, and the instructions were, wait for the Holy Ghost, and then you shall be my witness.
Hivyo Petro anasubiri katika chumba cha juu, na maelekezo yalikuwa msubiri Roho Mtakatifu na kisha mtakuwa mashahidi wangu.
So he starts thinking about the future.
Hivyo akaanza kuwaza kuhusu kesho.
Day one, nothing.
Siku ya kwanza hakuna lolote, siku ya pili hakuna, siku ya tatu hakuna.
Day two, nothing. Day three, nothing. Now, because of unclear future,
Na kwa sababu ya kutokuwa na Picha bayana ya kesho, na anataka kuona mustakabali wake kama jinsi ambavyo ilivyo kwa watu wengi wanataka kuiona kesho hivi leo.
And he wants to see his future, just like many people, they want to see tomorrow today. Peter decided to go back fishing.
Petro akafanya maamuzi ya kurejea kuvua samaki.
My brother, my sister, do not let the fear of future
Kaka yangu, dada yangu, usiruhusu hofu ya mustakabali ikuondoe katika njia kuu.
take you out of focus. Peter was restored by Jesus.
Petro alirejeshwa na Yesu, na naita hii ni kufufuka kwa Petro.
And I call this resurrection of Peter. So I want to pray for you, for your resurrection.
Hivyo nataka nikuombee kwa ajili ya kufufuka kwako.
Maybe you have lost your focus.
Yamkini umepoteza umakini wako, umepoteza furaha yako kwa Roho Mtakatifu, umemtenda Mungu dhambi,
You have lost your joy with the Holy Ghost. You have sinned against God. Or your businesses are not doing well.
ama biashara zako hazifanyi vizuri, kile ambacho Mungu amekuahidi hakijatokea bado, umeondoka katika njia kwa sababu ya hofu au hizi sababu nyingine zote hizi.
What God promised you is not coming forth. You have gone out of the way because of fear or all these other reasons. Close your eyes and I'll pray for you.
Fumba macho yako na nikuombee.
Heavenly Father, in the name of Jesus, I pray for this your son.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu ninamwombea mwanao huyu, umsaidie e Bwana, mrejeshe kama ulivyomrejesha Petro.
Help him, oh God. Restore him as you restored Peter. I pray for his restoration.
Ninaombea kwa ajili ya urejesho wake, akafufuliwe na Yesu na akarejeshwe tena katika jina la Yesu.
Let him be resurrected with Jesus and be restored again. In Jesus' name. Amen. May God bless you.
Amina. Na Mungu awabariki.
Amen.
Amina.